Jessica Cox ni Mmarekani ambaye alizaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1983 huko Sierra Vista, Arizona nchini Marekani. Jessica Cox alizaliwa bila mikono kama mmoja ya watoto wachache sana ambao wanapata ambayo wanakuwa wamezaliwa nayo. Jessica akiwa na umri wa miaka 10 alianza mafunzo ya taekwondo katika shule aliyokuwa akisoma mjini Sierra Vista. Jessica Cox alikuwa akitumia mikono ya bandia tangu akiwa na umri mdogo sana mpaka pale alipofikisha umri wa miaka 14 ndipo alipoamua kuacha kutumia mikono ya bandia na kujikubali vile alivyo, huku akitegemea kabisa kwamba kuna watu ambao watakuwa wanamshangaa na kuna wengine ambao watakuwa wakimcheka. Na ndani ya kipindi hiki ndipo alipofanikiwa kupata ushindi wa mkanda mweusi wa taekwondo. Aliadhimu moyoni mwake kwamba sitaendeshwa tena na kile ambacho watu wanafikiri kuhusu mimi na sitokubali kuwa vile wanataka niwe. Baada ya kuacha kutumia mikono ya bandia, Jessica Cox amekuwa akitumia miguu yake kufanya kazi zote zinazomhusu kwenye maisha ya kila siku kwa kutumia miguu yake. Jessica Cox ameweza kufanya mambo mengi ambayo kwa mtizamo wa kawaida yanaonekana hayawezekani, lakini yeye aliweza kwa sababu alidhamiria. Kazi nyingi ambazo hufanywa na wengine kwa kutumia mikono, yeye huzifanya kwa kutumia miguu. Kwa kutumia leseni isiyokuwa na masharti magumu, Jessica Cox anaweza kuendesha gari ambalo halijawekwa kwenye mfumo wa kujiendesha lenyewe, na kwa kutumia miguu yake anaweza kuandika maneno 25 kwa dakika moja kwenye kompyuta mpakato. Si hayo tu, Jessica Cox anaweza kuweka na kutoa lenzi kwenye macho yake, lakini pia ni mwogeleaji wa kina kirefu mwenye cheti cha Certified Scuba Diver, ambapo waogeleaji wa aina hii huwa ni lazima kuwa na mtungi wa oxygen awapo ndani ya maji. Kuna kipindi Jessica Cox alipokuwa chuoni, kwenye chumba alichokuwa anakaa na mwenzake walikuwa hawana runinga, na kwa wakati huo walikuwa hawana hela ya kununua runinga. Hivyo ikambidi Jessica awasiliane na mama yake ili kumwomba amwazime runinga ya nyumbani kwao mpaka pale yeye na rafiki yake watakapokuwa wamepata hela ya kununua runinga yao. Mama yake akamwambia, nenda akaongee na baba yako ili muangalie kama bado iko vizuri. Baba yake kwa kipindi hiko alikuwa ni mstaafu, kwa hiyo muda mwingi alikuwa anautumia kuangalia runinga. Jessica alipofika nyumbani alimkuta baba yake na akamwambia, "Baba, nimemwomba mama mniazime runinga mpaka pale tutakapokuwa tumepata hela ya kununua ya kwetu. Mama ameniambia kwamba nije kuongea na wewe." Baba yake akamjibu kuwa, sijui kama inawezekana. Kwa maana nyingine akiwa anamaanisha kwamba haiwezekani. Baada ya hapo baba yake akatoka nje. Jessica akaanza kuwaza kwamba naitoaje hii runinga bila baba kuniona? Akaenda kuchomoa nyaya zilizounganishwa kwenye runinga kwa kutumia miguu yake, lakini shughuli iliyokuwa imebaki ni kuibeba mpaka kwenye sehemu ambayo gari lilipokuwa. Alipoangalia pale ndani akaona kiti chenye matairi kilichokuwa kimewekwa karibu na meza ya kompyuta. Akakisogeza kiti hiko kwa kutumia miguu yake mpaka sehemu ambayo kulikuwa na runinga. Kwa kutumia miguu yake pia, Jessica Cox akainyanyua runinga na kuweza kuiweka kwenye kiti, na ndipo alipogundua kwamba runinga ni kubwa kuliko kiti. Kwa hiyo asiposukuma kwa uangalifu anaweza kuidondosha na kuiharibu. Wazo likamjia kwamba inabidi aikandamize runinga kwenye kiti kwa kutumia kidevu chake na huku akisukuma kiti kwa miguu. Jessica Cox alisukuma kile kiti huku akitokwa na jasho jingi sana, na alifanikiwa kufika kwenye eneo la magari. Alipofungua mlango tu akamkuta baba yake amesimama karibu na gari, na baba yake akamwambia, "Mwanangu, ona ulivyotoka na jasho jingi kiasi hiko. Ningejua kwamba itakuwa ni kazi ngumu kwako, hakika ningekusaidia."
Baada ya hapo, baba yake alimsaidia kuibeba ile runinga na kuiweka ndani ya gari na kumsindikiza Jessica chuoni kwao na kumsaidia kuipeleka runinga ile kwenye chumba alichokuwa akiishi yeye na rafiki yake. Lakini pia Jessica Cox akiwa bado yuko chuo alianza tena mafunzo yake ya taekwondo kwenye klabu ya American Taekwondo Association pale pale chuoni na kufanikiwa kupata mkanda mweusi wa daraja la pili na la tatu kwenye taekwondo, na alifanikiwa pia kupata wasifu wa mshindi wa Arizona mnamo mwaka 2014. Iliwezekanaje kufanya hivyo? Jessica alidhamiria na akaamua kufanya. Kwa hiyo hakutaka kujipa sababu ya kushindwa, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni moja tu, yaani kuipeleka runinga kwenye chumba chake kule chuoni na kuwa mshindi kwenye taekwondo. Kwa hiyo alipania kufanikisha hili kwa namna yeyote ile inayowezekana. Baada ya hapo, Jessica Cox alihitimu masomo yake ya shahada ya kwanza ya saikolojia na mawasiliano, yani Bachelor's Degree in Psychology and a Minor in Communications, kwenye chuo kikuu cha Arizona mwaka 2005. Lakini akiwa bado yuko chuoni mwaka 2004, Jessica Cox aliweza kurusha ndege yenye injini moja kwa mara ya kwanza kupitia Wright Flight, na aliweza kupata cheti chake cha urubani mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2008 baada ya miaka mitatu ya mafunzo. Alipata cheti cha kurusha ndege ambazo ni nyepesi na zinaweza kupaa juu kwa umbali wa futi 10,000. Jessica Cox ni mhamasishaji maarufu na ameweza kuwashirikisha watu ujumbe kwenye nchi 20 tofauti tofauti. Mwaka 2015, Jessica Cox alitoa kitabu kinachoitwa Itoe Mikono Mipaka Yako, Disarm Your Limits, ili kuwahamasisha watu kuzishinda changamoto kupitia yale aliyojifunza kwenye maisha yake. Simulizi hii imeandaliwa na Joel Nanauka na kusomwa nami Mtiga Abdallah.